Somo letu la Jumapili ya leo ambapo tuna kichwa kinachosema upako wa Mungu. Upako wa Mungu. Na Jumapili hii nitaachilia mafuta juu yako. Na Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema kwamba kwa kutia mafuta mizigo iliyoko juu yetu yote inaondolewa na kila nira inavunjika. Na mimi nakutangazia kabla sijaendelea ya kwamba kila mzigo uliobeba mabegani mwako leo utaondoka katika jina la Yesu. Narudia tena, mzigo wote ulionao uliokulemea, aidha wa madeni, wa mateso ya aina yoyote, kila mzigo uliokulemea leo Mungu atakutua katika jina la Yesu. Na nira yako itavunjika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba twende moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Mtu wa Mungu, naomba unisomee.
Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta
Biblia inasemaje? Samueli akatoa kichupa cha mafuta,
akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo,
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
ndiyo, ndiyo,
Kisha hii itakuwa ishara kwao ya kwamba Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
oh yes, ndiyo.
Utakapoondoka kwangu leo,
Mstari wa pili, utakapoondoka kwangu leo, nini kitatokea?
utakutana na wanaume wawili karibu na
Utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli.
katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakwambia,
Ndiyo. Watakwambia nini?
punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Wameonekana punda.
Na tazama, baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiria habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu?
Ndiyo. Sasa anafikiria habari zenu. Ndiyo. Mstari wa 3,
Kisha unakwenda mbele kutoka hapo,
unakwenda mbele kutoka hapo.
utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli.
Ndiyo. Watakutana nao. Yes.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu,
Mmoja ana mbuzi watatu,
na mwingine anachukua mikate mitatu,
mwingine ana mikate mitatu,
na mwingine anachukua kiriba cha divai.
mwingine ana kiriba cha divai.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwako.
Oh yes. Ndiyo.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Ehe. Ndiyo.
Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka
Ndiyo. La kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu.
wenye kinanda na tari, kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Ndiyo. Yes. Watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
utatabiri pamoja nao, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Katika mstari wa kwanza ambao tumeusoma, Biblia inasema hivi: Samueli nabii akachukua mafuta akaenda akamimina juu ya Sauli. Alipompaka mafuta akaanza kutabiri juu yake. Haya ndiyo yanayotokea mara baada ya kupaka mafuta. Pointi ya kwanza ambayo nabii alimwambia kwamba utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Raheli. Utakapokutana nao, number 1, ulichokuwa unakitafuta sasa kimeonekana. Ulichokuwa unakitafuta. Sauli alitoka nyumbani kwa baba yake akaenda kutafuta punda, lakini alipokutana na mtumishi wa Bwana, number 1, guarantee ya kwanza ambayo unaipokea unapokutana na mpaka Utakipata ukija ukakutana na mpaka mafuta Bwana. Kama ulikuwa unatafuta mtoto, mtoto umempata kwenye madhabahu. Kama ulikuwa unatafuta kazi, kazi umeipata tayari. Chochote ulichokuwa unakitafuta, nimekuja kukutangazia Jumapili ya leo ya kwamba utakipata kwa jina la Yesu. Utakipata kwa jina la Yesu. Utakipata kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, inua mikono yenu juu. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Upo kanisani? Wangapi tupo kanisani jamani? Wangapi uko tayari tuhubiri pamoja? Uko tayari kuhubiri pamoja na mimi? Umekuja kumwomba Mungu, umekuja kumwabudu Bwana. Haleluya. Point ya kwanza ambayo nabii anamwambia ya kwamba ulichokuwa unakitafuta umekipata. Hiyo ndio garantia ya kwanza, hiyo ndio ishara ya kwanza. Watu wote waliokutana na Bwana lama walipokea walichokuwa wanakitafuta. Walikwenda na watu walikuwa wamekufa. Mwanamke anayekwenda mtoto alikufa, wakina Yairo wote walichokuwa wanakitafuta kwanza walikipata. Kwa maana na ujasiri nimetumwa na Bwana mbele yako kuja kukutangazia kwa kumekuja kwenye madhabahu, umekutana na upako huu, nimekuja kukwambia unachokitafuta mwanangu leo utakipata kwa jina la Yesu. Hautaondoka mikono mitupu. Umekuja kwa mikono mitupu, utaondoka na ushuhuda wako, utaondoka na majibu yako, utaondoka na amani yako. Umekuja moyo umeinama, utaondoka moyo umechangamka. Umekuja moyo umesinyaa, utatoka moyo umenenepa, utaondoka na furaha. Natangaza juu yako ya kwamba Jumapili ya leo, yeyote ambaye amekuja kutafuta, aidha shida yako ni kazi, kazi imepatikana. Yeyote yule ambaye umekuja mahali hapa, shida yako kubwa ni biashara, natangaza majibu juu yako, natangaza majibu juu yako, natangaza majibu juu yako, natangaza majibu juu yako, majibu juu yako kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Lilichokuwa nakitafuta Jumapili leo nakipokea, nakipokea, napokea afya, napokea majibu ya maswali yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nilichokuwa nakitafuta Jumapili ya leo nakipokea, nakipokea, napokea afya, napokea majibu ya maswali yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mstari wa 3 ambao tunausoma, Biblia inasema hivi, utakwenda mbele. Utakwenda mbele. Utakwenda mbele. Kwa nini utakwenda mbele? Wapendwa, nisikilize. Kusudi la Mungu, matamanio ya Mungu ni kumwona mwanadamu anapiga hatua, anasonga mbele. Aidha ni kihuduma unapiga hatua, aidha ni kiuchumi unapiga hatua. Mungu hapendi kuone umeganda sehemu moja, hakuna hatua yoyote. Ndio maana hata la 7, la 4, form 2 Jumatatu wanafanya mitihani ya taifa ili waweze kupiga hatua, waende kwenye vidato vingine, waende kwenye madarasa mengine. Lakini unapokuwa umekaa sehemu moja kwa muda mrefu, kuna tatizo. Lazima tuanze kuhoji, lazima tuanze kufanya upelelezi wa kiroho, tuanze kukupiga sacha kiroho. Lazima kuna tatizo mahali. La maandiko nasema hivi kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia sura 7 mstari wa 24, maandiko yanasema wakaenda nyuma wala sio mbele, wakaenda nyuma wala sio mbele. Mungu hapendi urudi nyuma, urudi nyuma kiroho, urudi nyuma kiuchumi. Hapana, Mungu anatamani kuone unapiga hatua. Aidha kama ulikuwa hujui kuomba, uanze kujua kuomba. Kama ulikuwa hujui kuimba, uanze kujua kuimba. Ulikuwa haina kama ni kiroho, hujui kuomba, hujui chochote kile. Mungu anatamani kuona unapiga hatua kiuchumi, unapiga hatua kwenye familia yako, unapiga hatua. Nimekuja kukuambia by power, by force.
la Yesu. Utapiga hatua kwa jina la Yesu. Maisha yako lazima songe mbele. Mungu anakutana na Musa. Musa kwenye kitabu cha Kutoka 14:15 anamwambia Musa, Musa, namna tu alivyokaa sasa yatosha, waambie wasonge mbele, wakwende mbele. Wanadamu ninaotangazia, songa mbele, msisikilize maneno mtaani, songa mbele. Watu waliotumwa wana lengo baya kwa ajili ya kupunguza mwendo wetu. Hapungui mtu mwendo, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Natangaza juu yako, maisha yako yasonge mbele, huduma yako isonge mbele, maisha yako kiroho yasonge mbele. Acha kusikiliza maneno ya watu. Wapendwa wenzako wanaweza kukatisha tamaa adui ya mtu na nyumbani kwao. Unaweza ukashangaa hata mpendwa mwenzako ambaye mnasali naye kanisa moja akakuvunja moyo, akakuumiza. Lakini mwanangu, unaposikia maneno yao ni kichocheo yawe kusonga mbele. Nimekuja kuwatangazia hili kanisa halitarudi nyuma, tunasonga mbele, tunateka, tunamiliki, tunateka, tunamiliki. Ukiona vita imechachamaa, sio mwisho wetu wa ushindi umekaribia. Kuna mahali tunakwenda, kwa maana unatuogopa. Kuna mahali unakwenda, kwa maana umesha maneno kwenye vinywa vyao. Karatarapa rekilatarapaya raprahameshekete rekilatarapaya. Sema nasonga mbele, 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 linasonga mbele, nasonga mbele, linasonga mbele. Kihuduma nasonga mbele, kiuchumi nasonga mbele. Sina mpinzani, sina kunizuia. I break karatarapaya, I break, ninavunja aliyekaa mbele yangu. Toka, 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 sema toka, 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 toka. Aliyenizuia kiroho, aliyenizuia kiuchumi, aliyenizuia, kamata, ata, toka, lipishe nipite, lipishe, lipishe, lipishe. Raba ya rosa, raba maseke, karababababa. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba, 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 omba. Shaka. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa. Sitarudi nyuma. Nakataa.
Nakataa.
Sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Kiuchumi sitarudi nyuma.
Kiuchumi. Sitarudi nyuma.
Kiroho sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma.
Nakataa.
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 My friend, pray. Ndugu yangu omba. Nasikia kuna uwepo mkubwa mahali hapa. I can feel it. Nahisi nguvu kwenye mikono yangu. There's power of the Lord here. Sema nakataa. Ninakataa. Ninakataa. Sitarudi nyuma. Nakataa. Kurudi nyuma.
Kurudi nyuma.
Kiuchumi.
Kiuchumi.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Nakataa. Nakataa. Nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Songa mbele.
Bahari ya Shamu.
Bahari Shamu.
Bahari ya Shamu.
Bahari Shamu.
Chanika.
Chanika.
Chanika. Chanika.
Chanika.
Chanika.
Chanika.
Chana.
Chanika.
Chana, chana, chana.
Pele unapopiga hatua na miguu yako, ni kitendo cha imani ya kwamba you are making a step. Unaweka hatua ulimwengu wa roho. Unapopiga hatua, ishara kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba unasonga mbele. Pita, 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 sana, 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 sana hiyo bahari, hiyo bahari sana. Ya, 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 ya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Praka, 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 praka. Rata, rata, rata. Tai, tai, tai. Yes, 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 endelea. Yes, fire, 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 fire. Piga makofi, omba. Tembea, tembea, tembea. Piga hatua za kiroho. Piga hatua za kiroho. Harudi nyuma mtu hapa. Harudi nyuma mtu hapa. Songa kabili. Songa kabili. Songa kabili. Piga fire. Fire. Tembea, tembea. Hiyo ni hatua. Hiyo ni hatua. Piga hatua za kiroho. Piga hatua za kiroho. Piga hatua za kiroho. Nyanyua hatua. Piga mbele. Piga hatua. Acha kukaa sehemu moja.
Ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa kwa jina la Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa maadui zangu waliopanga hila zao, maadui zangu waliopanga mikakati ya siri, vita vyao, vita vya siri. Leo, leo ninapita kwenye migogoro, ninapita kwenye migogoro, ninaharibu hila zao, ninaharibu mipango yao, ninaharibu ajenda zao, ninaharibu mipango yao, ninaharibu ajenda zao, vita vyao vya siri, vita vyao
Ya kusonga mbele. Ya kusonga mbele. Ewe ni kimaisha, tamani ndani ya moyo wako kuona unasonga mbele. Hawezi mwanangu, hata kama jenga nyumba una miaka 10, kakiwanja ni kale kale ka 10 kwa 10, la nyumba vyumba vitatu, lumekalacho miaka 10, wewe pia unahitaji kusonga mbele kutoka mahali uliposonga mbele. Haleluya! Hawezi akakamie nikae na gari moja miaka 10. Kuna shida kwenye maisha yangu katika ulimwengu wa roho, lazima nisonge mbele. Siwezi kukaa kanisani la hakuna badiliko lolote la kimaisha. Kuna shida mahali, lazima nisonge mbele. Na Mungu akamuuliza Musa, mbona watu wamekaa mahali hapa kwa muda mrefu? Waambie wasonge mbele. Kwa maana nimekuja kukutangazia by power, by fire, hatua lazima utapiga kwa jina la Yesu. Unasonga mbele kwa jina la Yesu. Biashara zako zitapiga hatua, maisha yako yatapiga hatua, maisha yako yatapiga hatua. Sema napiga hatua, napiga hatua, nasonga mbele, napiga hatua, nasonga mbele. Haleluya, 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 haleluya. Pointi ya tatu, pointi ya tatu, pointi ya tatu. Unahitaji mtu. Unapopaka mafuta, Mungu analeta connection kwa sababu unahitaji mtu. Maandiko yanasema hivi, baada ya Sauli kupokea mafuta, alipopaka mafuta, Mungu alimwambia, nabii alimwambia, utakutana na watu wawili wamesimama karibu na kaburi la Raheli. Hawa watakusaidia, watakuonyesha mahali punda walipo, maanake hawa ni watu. Akamwambia tena, utasogea mbele kidogo, utakutana na watu watatu, Lakini watu hao watatu, mmoja amebeba wanapunda watatu, amebeba wanambuzi watatu. Lakini katika hao watu watatu, mwingine ana mikate mitatu na mwingine ana kiriba cha divai. Lakini akamwambia hivi, utakapowafikia watakupa mikate miwili. Wewe una mikate mitatu, alafu mtu anakuja kukutana na wewe anakupa mikate miwili. Maana mfano mie likichukua shilingi 1000 likakubariki nayo, nimekoma nimebaki na hela nyingi, ile ni sawa nimekupa zawadi. Lakini napokupa zaidi ya kile nilichobaki nacho, baraka hiyo tena sio zawadi, hicho tunakiita ni kibali, favor, kibali. Unatembea na kibali. Haleluya, unatembea na kibali. Na maandiko yanasema kwamba watu watawapeni vitu, watawapa vitu, vitajaa mpaka vitamwagika, hadi vya kusukasukwa, vya kushindiliwa, mtapewa vitu. Mafuta yanapokuja juu yako yanakuja na kibali. Watu watakuletea vitu, watavimwaga kwenye mikono yako, wataleta fedha kwenye mikono yako, wataguswa na vitu mbalimbali, watakuja, watakubariki. Wanapokubariki, maisha yako yanapiga hatua. Mwanangu, unahitaji mtu ili uweze kutoka, unahitaji mtu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Luka, Yesu alikutana na mtu mmoja alikuwa mgonjwa, amekaa karibu na birika pale, katika birika la Bethesda, katika mlango wa kondoo. Alipokutana naye yule bwana akamwambia, Bwana mkubwa, mimi shida yangu ni moja, maji yanapotibuliwa na malaika nakosa mtu kuninyanyua aweze kunidumbukiza ndani. Alikuwa anahitaji mtu, unahitaji connection na mtu mmoja ili maisha yako yaweze kutoka. Kwa nini umekaa sehemu moja kwa muda mrefu? Ni kwa sababu hauna connection. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, connection ianze kutokea, connection ya watu mbalimbali, connection ya Europa, connection ya China, connection America, connection South Africa Kusini, connection Kenya, connection Afrika nzima. Natangaza connection juu yako. Mwanangu, umekaa sehemu moja, kwa nini maisha yako yasonge mtapiga hatua? Ni kwa sababu haujakutana na mtu. Utakapokutana na mtu, I assure you by the power and the glory of Yahweh, your life will turn around. I've come to decree and to declare upon your life, maisha yako yatabadilika. Achia connection juu yako. Mungu akuunganisha na watu, akuunganisha na wafanya biashara watakaokuunganisha ufanye biashara Zanzibar, ufanye biashara Dar es Salaam, biashara Mwanza, la kuunganisha na watu kwenye migodi mbalimbali. I connect you. Pokea mafuta, pokea neema, pokea mafuta, pokea kibali, pokea kibali. Sema kibali, aliyosema kibali, la pokea kibali. Sema kibali, sema kibali, sema kibali, sema favor, kibali, favor, sema kibali, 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 favor. Ulia tena, sema kibali, favor, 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 ranaba, favor, favor, kibali. Unahitaji kibali, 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 kibali mbele wanadamu, kibali mbele za Mungu aliye hai, kibali. Watu watakuletea vitu, watavimwaga kwenye mikono yako. Wow! Your favor, I release power upon your life. Power, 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 power. Pokea mafuta, pokea kibali, pokea kibali. Mwanangu kubalike. Ukiingia kila ofisi, uweze kukubalika. Ukiingia kila mahali, uweze kukubalika. Unahitaji kibali. Kila siku unalia, kwa nini maisha yakabadilika? Kuna kitu kinapungua juu yako. Kibali, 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 kibali. Ukiona kibali, utaingia kila ofisi, utakaribishwa. Ukiona kibali, utakutana na tajiri, tajiri atakukaribisha. Ukikutana na mtu mfanya biashara mkubwa, connection inatokea. Unakutana na mzungu ambaye amebeba hatima yako. Mungu ameficha hatima za watu ndani ya maisha ya watu. Mungu ameficha hatima za watu ndani ya maisha ya watu. Unaweza kukutana na mtu mmoja, maisha yako yakabadilika yote, tabu zako zote zikaisha, kilio chako chote kikaisha. Mtu mmoja tu aweza kutatua shida zako zote, shida zako zote. Nitakapoachilia mafuta Jumapili hii, maombi yangu juu yako linakutabiria, macho yangu yakiwa yamefunguka, ya kwamba kuanzia leo watu watakutafuta, watu watakutafuta, vitu ulivyokuwa unavitafuta vitaanza kukutafuta. Mwanangu, utatafuta maisha, maisha yatakutafuta. Hautahangaika kutafuta maisha, maisha yakutafute. Hautahangaika mtaani kutafuta fedha, fedha zikutafute. Hautahangaika mtaani kutafuta viwanja, viwanja vikutafute. Hautahangaika kutafuta magari, magari yakutafute. Vitu vikutafute wewe, lakini usihangaike kwa ajili ya kuvitafuta. Ninaona vinakuja, ninaona vinakuja, ninaona vinakuja, ninaona vinakuja kwenye ulimwengu wa roho. Naona vitu vinakuja. Favor is coming upon you. Favor is coming upon your life. Nena kwa lugha kwa dakika moja, nena kwa lugha. I need somebody. I need somebody in my life. Daddy, I need somebody. Daddy, I need somebody in my life. Daddy, I need somebody. Bwana, nahitaji mtu. Nipe mtu. Mtu wangu yuko wapi? Mtu wangu yuko wapi? Fanya biashara mwenzangu yuko wapi? China. Yuko wapi Europa? Yuko wapi Netherlands? Yuko wapi Amerika? Yuko wapi mtu? Yuko wapi mtu? Yuko wapi mtu? Yuko wapi mtu? Nateseka sana. Kwamba nahitaji mtu. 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 Kaya sekete. Rara baba sekete. Rara baba sakataya. Mabraham rekati. Endelea kuomba mahali popote pale ulipo. Continue praying, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama, nakuunganisha na watu. Nakuunganisha na watu. Nakuunganisha na watu. Nakuunganisha na watu mama. Nakuunganisha na watu. Watakupeleka hatua nyingine ya kimaisha. Wewe ni mjane, lakini watakuita heri. Wewe ni mjane, lakini watakuita heri. Nasimama mbele yako nikikutabiria. Naona watu wanakuja. Naona watu wanakuja. Naona watu wanakuja. Naona watu wanakubeba. Naona watu wanakubeba.
Utatafuta pesa, pesa zitakutafuta na kupandisha viwango kuanzia sasa, na kupaka mafuta. Jumapili ya leo pesa zitakuja kwenye hii mikono katika jina la Yesu. Touch in Jesus' name. Power in Jesus' name. Touch. Touch in Jesus' name. Touch. Power in Jesus' name. Touch the favor. Touch the anointing of God. Pokea mafuta. Touch. Sarabosekete. Keratalababa. Touch. Power. Paradeseketia. Kerata. Sata. Rikrataladia. Touch in Jesus' name. Touch. Vitu vikufate, vitu vije kwenye mikono yako, utajiri kwenye mikono yako. Touch in Jesus' name. Watu wakuite heri mama, watu wakuite heri, uwe mti mkubwa, watu watakuja chini yako, watakuja kuketi chini ya kivuli chako. Ninaachilia haya mafuta juu yako, watu waliokutupa watakutafuta. Power Jesus name. Binti yangu nakubariki, binti yangu nakubariki, binti yangu nakubariki, binti yangu nakubariki, nakutabiria, nakutabiria, unapopokea neema hii, maisha yako yabadilike kuanzia sasa. Maisha yako yabadilike kuanzia sasa. Maisha yako yabadilike kuanzia sasa. Biblia inasema kwamba Sauli alipokutana na nabii, maisha yake yalibadilika. Nawe unabadilisha maisha yako kuanzia sasa. Utakuwa ni mtu mwingine bwanangu, utakuwa ni mtu mwingine kuanzia leo. Utakuwa mtu mwingine kuanzia leo. Utakuwa ni mtu mwingine kuanzia leo. Utakuwa ni mtu mwingine. Haya maneno hayatafutika juu yako kuanzia leo. Napoongea wewe ni mtu mwingine. Naachilia mafuta juu yako, naachilia upako juu yako, na kila kinachokuzuia kinaondoka juu yako. Mkono mauti unaondoka juu yako. Power, moto na damu ya Yesu. Touch by the power of the Holy Ghost. Kila nguvu za giza, kila vifungo kinachokuzuia mbele, pata kwa jina la Yesu. Power of the Holy Ghost, kwa moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu Kristo. Touch in Jesus' name. Touch the Holy Ghost. Moto na damu ya Yesu, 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 moto na damu ya Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea Roho Bwana, pokea mafuta, pokea neema, pokea uwezo. Nabadilisha maisha yako binti yangu. Wewe kuanzia leo ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine. Touch, power, touch, power, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, touch, power, leta na moto ya Yesu Kristo, leta na moto ya Yesu, leta na moto ya Yesu Kristo, moto ya Yesu, moto ya Yesu. Kila falme ziachie, kila mamlaka ziachie, achia maisha ya binti, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia miguu yake, achia hatua zake, lamuru, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake, achia miguu yake, achia kwa damu Yesu, achia hatua zake na maisha. Power, moto na damu Yesu, leta na moto ya Yesu, navunja vifungo juu yako, kamba zote za mauti, vifungo juu yako, kamba zote zinavunjika, lakini mafuta juu yako likikata lira mzigo ulioko begani, malango ninakutoa, na kutoa mzigo ulionao, mzigo wa maisha ulionayo, na kutoa kwa jina la Yesu. Wa mzigo unaotoa begani, ninaamuru kwamba uondoke, wa mateso mbele, sogea tuko mbele, kila mmoja na aje.
Kisha gusa unarudi. Kisha gusa unarudi. Sogea, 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 njoo, njoo. Shikana baba. I release anointing, double anointing of favor, kibali maradufu, na kila mafuta juu yako, natangaza kwa jina la Yesu. Roho Mungu akiingia ndani yako, akugeuze ukawe ni mtu mwingine katika eneo lako la huduma, ukawe ni mtu mwingine kwenye eneo la biashara, ukawe ni mtu mwingine. Naachilia kibali juu yako, naachilia neema juu yako. Pokea kibali, pokea connection, naachilia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo haya mafuta yakawa alama juu yako kwa damu ya Yesu. Power, moto na damu ya Yesu. Rakataraba, regedere sekete, sharabababa, rababababababa, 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 rababababababa. Power! Rababababababa, rababababababa. Power! Rabababababa. Seketerete, rataratarata, rataratarata. Yes, yes. Power in Jesus' name. Kwa damu ya Yesu. Binti na kupaka mafuta, naachilia mafuta juu yako, na mimi na mafuta juu yako. Haya mafuta yavunje nira, yavunje uchawi, ukanga wote, maneno yote watamka juu yako, navunja maneno yao, navunja uchawi wao, naharibu ukanga wao kwa damu ya Yesu. Power! Jesus name. Shakababa. Kwa jina la Yesu, binti naachilia mafuta juu ya maisha yako. Haya mafuta yavunje nira juu yako, yavunje nira, yondoe mizigo kwenye mabega kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Binti, sikiliza, sikiliza binti. Naona katika ulimwengu wa roho, naona katika ulimwengu wa roho. Kwanza niliingizwa kama kwenye msitu, lakini nikaona miti imekatwa, miti yote imekatwa, lakini imeachwa michache, imeachwa michache. Kuna watu ambao walikuwa wameletwa karibu na maisha yako tangu mwanzo, ambao ulipita kwenye mikono yao, ulipita kwenye mikono yao, lakini adui tangu mwanzo alianza kuharibu maisha yako. Tatizo lako lilianzia leo. Unajaribu kustruggle, kustruggle utoke, lakini tatizo lako lilianzia mbali. Linapoweka mimina mafuta juu yako, Mungu anakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyopotea Mungu anarudisha.
Vitu ambavyo ungevimiliki katika miaka ya nyuma, katika watu ambao ulipita kwenye mikono yao, Mungu anakurejeshea maradufu, vinarudi kwenye mikono yako. Na kuombea katika jina la Yesu. Kwa haya mafuta natangaza urejesho. Kila nguvu za giza zilizoanza kukupiga vita tangu ukiwa mdogo hata sasa, naamuru ufalme huo uanguke katika jina la Yesu, uanguke kwa moto wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga ufalme wa giza na kila mamlaka la giza kwa moto wa Yesu, achia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kupaka mafuta ushindi katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mama, naachilia mafuta juu yako, linakupaka mafuta la tabiri ya kutangaza juu yako, la kasi ndani yako ya kusonga mbele, wala hautarudi nyuma. Huna cha kukurudisha nyuma wala kukukatisha tamaa. Maisha yako yasonga mbele, maisha yako kiroho napaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Bwana ndani yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea mafuta na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Rate na moto wa Yesu, na ramba kila aliye mtesi wako, na ramba kila kilichosimama mbele ya macho yako. Ila yako inavunjika, la miziki inaondoka begani kwa jina la Yesu. Power! Rate na moto Yesu, power! Moto na damu Yesu. Sarababa regere seketia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Endelea kunena kwa lugha mlioko hapa, endelea kunena kwa lugha, msishangae. Endelea tu kunena kwa lugha, endelea tu kunena kwa lugha katika jina la Yesu. La kupaka mafuta, kila nira zivunjike, kila nira zivunjike, kila nira vunjika. Mzigo juu yako kwenye mabega, uliokulemaa, uliokulemea, mzigo kwenye mabega, mzigo moyoni mwako uliokulemea, na amuru katika jina la Yesu, mzigo uanguke. Mama, nakupaka mafuta, pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea kuingia katika viwango vipya, pokea kushinda. Nira zimevunjika, mzigo unaondoka begani, nira zivunjike, nira zivunjike kwa moto na damu Yesu, rate na moto Yesu, power kwa jina la Yesu Kristo, rate na moto Yesu Kristo, rate na moto Yesu Kristo, lachia moto mwana kondoo, lachia mafuta juu yako, kila zinavunjika, la kila uchawi unaharibika, la kila kinachokuzuia inakitoesha maishani mwako kwa damu ya Yesu. Haya mafuta yana kibali, haya mafuta yana kibali, haya mafuta yana kuinuliwa. Ubadilishe kwa mtu mwingine, nabadilisha maisha yako kiroho, nabadilisha maisha yako kiroho, nabadilisha maisha yako kiroho. Power! Rate na moto Yesu, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, moto Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu. Yes, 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 yes. Power! Jesus name. Yes. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mzigo begani, Uondoke. Mzigo katika moyo wako, mzigo huo uondoke. Nira zivunjike, uchawi uharibike, uganga uharibike, vitu vikutafute, usihangaike kuvitafuta. Pokea kibali, pokea connection, pokea kibali, pokea connection kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu, moto Yesu, pepo kwa jina la Yesu Kristo, rate na moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, ndio hiyo roho inatoka kwa damu ya Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza na moto, moto Yesu Kristo, pepo toka kwa jina la Yesu, moto Yesu Kristo, yeyuka katika jina la Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, rete na moto Yesu, na ngusa ya ngome hiyo, hiyo roho inachomeka hiyo, hiyo roho toka hiyo, toka, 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 fire, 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 moto Yesu Kristo, come out in Jesus name. Sikia, nisikilize. Kuna nguvu kubwa za giza. Wakati nakuombea, naona mnyama, naona kichwa cha mnyama, simba, lakini sio simba, lakini naona uweupe kwenye kichwa, lakini amefungua kinywa, naona amefungua kinywa. Na kwa ile roho ambayo ina hasira, hazitaki kukuacha uwe huru. Ninapokuombea wanakuachia, wanakuachia ufanikiwe. Inua mikono yako juu, wanakuachia. Mwache. Mna hasira na yeye, mna hasira naye, mna hasira na huyu mama. Kwa jina la Yesu, kwa moto Yesu, die, die, mfe, nawaua kwa upanga wa Yesu Kristo. Die, nawaua katika jina la Yesu. Die, free in Jesus name. Kupaka mafuta binti na kufungua katika jina la Yesu. Maisha yako nayafungua na muru mamlaka yako ndani ya jina la Yesu. Kila nira iachie na kila kamba sikatike, kila uchawi uharibike, majini yote yateketee, kila kifungo kikatike, kila roho yeyuke ndani yako, wache ufanikiwe na muru katika jina la Yesu. Kila pepo, kila jini uliofunga maisha yako, mizigo uliokubebesha, na muru sasa mizigo hiyo iondoke juu yako, na kila teso likuachie, na achilia mafuta juu yako, kila nira yeyuka, vifungo vikatike, kila pepo toka kwa jina la Yesu, kila vifungo vya giza rete na moto Yesu, piga toka, achia katika jina la Yesu, rete na moto Yesu, kila mziki ulionao unadondoka katika jina la Yesu. Power Jesus name. Haraka haraka katika jina la Yesu, na kupaka mafuta ya kibali, kibali. Roho Mungu akae juu yako. Roho Mungu achukue nafasi. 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 Vingine vyote viondoke. Vingine vyote vipaki viondoke. Roho Mungu achukue nafasi. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Vingine vyote viondoke. Mizigo iondoke, nira ziondoke.
Vifungo viondoke, roho zingine ziondoke, kila jini, kila pepo iondoke. Roho Mungu, chukua nafasi, chukua nafasi ndani yake, chukua nafasi ndani yake, chukua nafasi ndani yake. Power in Jesus' name. I release fire upon you. I anoint you today. I decree by the power of the Holy Ghost. Hakuna atakayekugusa, hakuna mzee wala mganga atakayekugusa. Unachokitafuta kimepatikana, lakiachilia kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, radi na moto Yesu, power in Jesus name. Katika jina la Yesu. Na kupaka mafuta na kutangazia vitu vikutafute, vitu vikutafute. Hautatumia nguvu kuvitafuta, vitu vikutafute, mali zikutafute, utajiri ukutafute. Naachilia kibali juu yako, ukubalike mbele ya wanadamu. Kila ofisi utakayoingia ukaingia na kibali. Walioiba kibali kwenye uso wako, waliokupaka matope, waliokupaka uvundo ili usiweze kuonekana, naamuru kwa jina la Yesu, londoa hicho kitu juu yako, londoa juu ya maisha yako sasa, londoa machoni pako sasa. Naachilia kibali juu yako, na kuunganisha na watu wema, watu wazuri, na kuunganisha kwa neno la Bwana. Naachilia mafuta juu yako, watu walete vitu kwenye mikono yako, watu walete vitu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea mafuta, kila nira zinavunjika, kila mizigo inavunjika, kila nira zinayeyuka. Toka kwa jina la Yesu. Kila uchumi ukanda, toka kwa jina la Yesu. Pokea kibali. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Pokea roho uzima. Pokea roho uzima. Pokea roho uzima. Nira zivunjike. Nira zivunjike. Nira zivunjike. Nira vunjika. Nira vunjika. Katika jina la Yesu. I anoint you. I anoint you. Na kupaka mafuta. Hakuna atakayechezea maisha yako. Hakuna atakayesimama mbele yako akakunyosha kidole na akaishi. Hakuna mtu yeyote kwa haya mafuta atakayesimama kwenye malango yako akakunyosha kidole na akaishi. Haya mafuta yavunje nira juu yako, yavunje vifungo juu yako, mizigo ndani ya moyo wako naitua, mateso yaondoke, mateso yaondoke.